VOT Media, tumechangamka.
It's all about hip hop culture na hii ni Drop Bass Guitar, Ben the MC behind the MIC. Tupo Kilingeni na of course leo tuko blessed kwa sababu Maalim Nash MC amedondoka Rock City Mwanza, na of course yuko kwenye kilinge cha Drop Bass Guitar, na rasmi tunaenda kupiga naye story, lakini pia na wadau ambao wameweza kukaa nao hapa tuweze kupiga nao story, tuweze kufahamu pia namna gani ambavyo wao wameweza kuvutiwa na swala zima la kuweza kupinga ukatili hapa Rock City Mwanza, au sio? Niko na brother hapa bana. Bro, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kama kawa.
Kama kaa binafsi swala la upingaji wa ukatili wewe unalizungumziaje?
Bana, swala ukatili, hasa ukatili wa watoto, kwa mfano ishu ya mtoto Asimwe, ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo lazima lipingwe, lipingwe kwa hali ya juu sana. Kwa sababu gani? Linakuwa linaathiri kuanzia kwenye jamii, pia hata kwenye kizazi. Yani ikifanyika ishu ya ukatili inakuwa ni jambo ambalo linatakiwa kupingwa kwa kiasi kikubwa kwenye jamii.
Yes, huyu ni D7 Misosi, niko na Gamba Junior bana. Bro, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Vibe hip hop.
Mzuka hip hop sana.
Binafsi swala zima la upingaji wa ukatili katika jamii, wewe kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaishi katika utamaduni wa hip hop, binafsi wewe unaliongelea vipi hili swala?
Hilo swala la ukatili sio kitu kizuri kwa jamii, kwa sababu kila binadamu ana haki ya kuishi, haijalishi ni mlemavu, ni mzima, ana akili timamu. Kwa hiyo upendo unatakiwa uwe mwingi sana na kupiga vita mambo ya kishirikina ambayo yanasababisha watu watoke kwenye njia sahihi na kwenda kuamini mimi nikimfanya kitu mtu fulani na kuwa tajiri, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo jamii ikiendelea kupewa elimu na kusisitiza sana kupitia sanaa, kwa sababu muziki una sauti. Kupitia muziki watu tukighani kuelezea hivyo vitu, watu wakavisikiliza, vitaleta mwamko, watu kuacha hizo ishu na kila binadamu akawa kwenye usawa. Yani kwa hiyo ukatili, kila binadamu ana haki ya kuishi, kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa hiyo sifagilii hiyo michongo, wana waache wakae kwenye njia sahihi.
Oh yes, niko na Kacha Basto bana. Bro, kama kaa hip hop, swala zima la upingaji wa ukatili kwa upande wako unalizungumzia vipi?
Kama kawa bana, mchaka mchaka. Mi naona kwanza ni kitu ambacho hakifai katika jamii. Watu wanatakiwa waachane na hayo mambo kabisa, tuishi tu kwa upendo na amani, sababu sote ni binadamu, tuna haki ya kuishi katika upendo na amani. Ni hayo tu, mimi sina mengine.
Agama boy, kama kaa shwari.
Fresh kabisa. Good.
E bana, swala zima la upingaji wa ukatili binafsi kwa upande wako, ulikuwa ni moja kati ya wadau ambao wanahusika kwenye production ya muziki. Swala hilo unalizungumza vipi?
Kiukweli kwa upande wangu ukatili wa kijinsia unapoteza sana picha za watu, sababu unapomfanyia ukatili mtu kuna vitu vyake vya muhimu anavyovikosa. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, na hilo swala watu kama sisi tunaofanya production ya mziki tunaliangalia kwa macho matatu ili kuweza kulistop kwa njia ya kuimba, ufanyaje, kwa sababu msanii kama msanii ni mtu mmoja wapo ambaye anaelimisha jamii. Kwa hiyo katika mziki tunaweza tukaelimisha jamii na swala kama hilo likaweza kutoka kabisa.
Okay. Sawa, niko na bro hapa. E bana bro, mambo vipi?
Mambo shwari,
Kama kaa unaenda kama nani?
nenda kama Mikijize.
Oh yes bwana Mikiji, swala zima la upingaji wa ukatili ni kitu ambacho leo kwenye Drop Bass Guitar tunalizungumzia. Binafsi unalielewa vipi?
Ukatili by the way kuhusianisha na sanaa ni kitu ambacho kwanza kinazoofisha jamii, inatenganisha jamii na jamii inakuwa ina wasiwasi, na vijana wengi wanaingia katika matatizo kutokana na ukatili. Ukatili upo sehemu zote, kwa pande zote.
Okay. Sawa. Yes, niko na Nash MC Mali, mmoja kati ya watu ambao ni hip hop sana na of course kwa ukubwa kabisa ndani ya mwaka huu 2024 ameweza kudondoka Rock City Mwanza, mita fulani hivi nyingi kona bungeni ndani ya Drop Bass Guitar, kilingi ambacho kinafanyika kila Jumapili kuanzia mida fulani hivi ya saa 9 mpaka mida mibovu. Bwana Nash MC, karibu sana Mwanza.
Asante sana. Mambo vipi kaka?
Bwana hip hop sana. Binafsi Mwanza tunaweza kusema kama ni nyumba, ni sehemu ambayo unaweza kusema kama ni nyumbani eh.
Nimekuja mara nyingi Mwanza, nimekuja mara nyingi ya. Kwa hiyo naifahamu, ila mara ya mwisho kuja hapa ilikuwa 2022.
Kwa takriban kama miaka miwili hivi.
Ya, lakini nafurahi kuwepo tena hapa.
Of course Drop Bars Kitaa ndo kilingi ambacho kinafanyika Rock City sasa hivi, moja kati ya kilingi ambacho kipo kwa ajili ya kuempower artist ambao wanakuwa, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa jamii. Leo tuna issue moja tu ya upingaji wa ukatili. Binafsi wewe ukiwa kama ni moja kati ya MCs, moja kati ya watu ambao wanapambana kweli kweli kuhakikisha kabisa kwamba ukatili unakuwa unaisha katika jamii zetu. Binafsi swala hilo unalizungumziaje?
Na ndio maana niko hapa, na wakati naongea na Mao ilikuwa lazima kuwe na ajenda. Ajenda yetu ni kuonesha kwamba tunaguswa na yanayoendelea nchini. Kama unagundua ama kama ni mtu unayefuatilia mambo mengi Tanzania yetu sasa hivi, kumekuwa na matukio mengi ya ajabu ajabu ya mauaji, matukio sijui yani ya ubakaji, yani kuna matukio ambayo yanashangaza ambayo tofauti hata ukichukua na miaka pengine 20 au 10 tu pengine nyuma. Yani kumekuwa na hali fulani ambayo haieleweki katika nchi yetu ambayo kwa mtu mwenye akili lazima ajiulize, kwa sababu ukishaona tofauti ya kipindi hiki na kipindi hiki, au sehemu ukishaona tofauti yoyote, unapaswa binadamu mwenye akili timamu anapaswa kujiuliza tofauti hii inakuja kwa nini? Kwa hiyo mimi nimekuja Mwanza kwa ajili ya kujiuliza, lakini kukumbushana haya mambo yanafanyika katika jamii zetu, watu wenyewe ndio sie, unaona. Kwa hiyo tutaongea na jamaa kwa pamoja. Unajua wanaweza kuwa wako watu 50 au 100, lakini wakawa mabalozi wa watu 5,000 bila kujua, unajua. Kwa sababu mtu mmoja anaweza kukutana na watu kibao akaongea nao, nilikuwa kwenye tamasha fulani walisema hivi na hivi, ujumbe wako kama umefika mbali, umeona. Kwa hiyo mimi napenda matamasha kama haya ambayo yako loko, kwa sababu wanakuja watu wa kweli, watu kutoka mtaani kweli, ambao wanaweza kubeba kitu wakakifikisha kwa jamii.
Tukizoom kidogo t-shirt yako hapo ni Asimwe, moja kati ya binti ambaye ni mdogo ambaye alifanyiwa ukatili. Binafsi idea ya kumweka paka kwenye t-shirt hapo ilitoka wapi?
Nilianzia kwenye wimbo wangu ule wa nianzie wapi? Nianzie wapi ambao ni wimbo ambao ulitoka mwezi mmoja uliopita nafikiri, na wimbo ambao ulipendwa sana na pengine unapendwa. Sasa kitu ambacho kilinivutia ni ile ari ya kuweza kuonesha kwamba mimi nimeguswa na ujumbe na mimi kupelekea kutoa ujumbe, kwa sababu jiulize wewe mwanao afanyiwe kitendo kama hiko au mtoto wa ndugu yako, ni kitu cha hatari, unajua kilifanyika. Kwa hiyo kama jamii hatupaswi kuchukulia kawaida, umeelewa eh?
Of course Drop Bars Kitaa ni kilingi ambacho kinafanyika kila wiki, au sio? Ni kitu gani hasa ambacho kiliweza kukuvutia zaidi mpaka ukasema kwamba katika movement zako ambazo utakuwa unafanya kwa ajili ya kuweza kukemea ukatili ambao unaendelea hapa nyumbani Tanzania, safari yako ukaamua uiweze kuianzia Mwanza? Sababu zipi ambazo ilipelekea zaidi wewe ukaamua uanze Mwanza na sio mkoa mwingine Tanzania? Kwa sababu tunafahamu ni safari ambayo umeianzia Mwanza, lakini pia utazunguka Tanzania nzima, si ndio?
Sitozunguka Tanzania nzima kwa sababu gharama ni kubwa na hatuna mdhamini, hatuna mfadhili. Wanaotoa michango ni watu kwenye mitandao na inategemea na nguvu ya michango. Kwa hiyo hii phase 1 tumeanza na Mwanza kwa sababu tayari kuna kitu. Mimi huwa naenda sehemu ambapo kuna kitu kishaanza. Alafu pia support ya wana Mwanza imekuwa nzuri kwangu. Nilivyotangaza tu nakuja hapa, kila mmoja amejitolea kwa namna yake. Yaani mimi huwa napenda wewe unapoonesha kitu na wengine wanaonesha kitu, mnakutana kati, inakuwa yani tungekuwa katika mikoa mingine yote tukipata vitu kama hivi, nafikiri tungekuwa tuko sehemu kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi mara nyingi vinapoanzishwa, mimi ndo msanii wa kwanza wa hip hop Tanzania. Yanapoanzishwa matukio yoyote yanayoitwa vilinge, mimi ndo huwa wa kwanza kwenda kuzindua. Mpaka sasa hivi inawezekana nikawa napewa ni jina la mzinduzi wa mashina ya hip hop. Kwamba nilizindua shina la Chimbuka na hip hop, shina la Sua, shina la Kinasawazi, nilienda mimi ndo mtu wa mwanzoni. Na sasa hivi shina la Drop Bars Kitaa. Nilikosa tu kipindi kile Gogovinu ilikuwa nafikiri Gogovinu sikuwahi kuperform. Ya, lakini Kilikuwepo hapa, kilikuwa kitu kizuri sana, lakini asilimia kubwa mimi ndio huwa nakuwa mtu wa mwanzo, na najivunia hilo kwa sababu mimi huwa naona, huwa naheshimu mapambano ya watu. Yaani usifikiri mimi nimeandaa vitu kama hivi, asikwambie mtu, hamna jambo gumu kama kuandaa kitu kama hiki, kuliko sababu hiyo huna hela unayopata. Naelewa vizuri? Yaani hapo unapoona tukio hilo limeandaliwa pale, umetawala upendo. Hamna, yani hapo anayekuja kufunga kitambaa hajalipwa, anayekuja kufunga sijui stage hajalipwa, lakini unaona watu wametokea na yani hivyo unavyoona ndo watu waliokuwepo kule naangalia ndo watu wao. Kwa mimi wanaheshimu kinoma support ya hiyo ya ukweli kuliko ile ya mko milioni 100, watu wako 200 lakini hakuna chochote kinachotokea. Unajua watu wamejaa kwenye uwanja lakini pengine hamna ajenda yoyote, hamna ujumbe wote unaofikishwa pale. Hiyo mimi huwa sifagirii.
Of course leo utapata bahati pia kuweza kuwasikia moja kati ya MCs ambao wanatokea Rock City, utawasikia wasanii wengi.
Sio mmoja, nitawasikia wasanii wengi. Nitawasikia tangu nimekuja hapa nimewasikia.
Binafsi ni kitu gani hasa ambacho unaweza ukawaambia kuelekea katika safari zao za mafanikio katika muziki wa hip hop Tanzania?
Mimi nimefurahi na yaani mimi kuhusu vipaji Mwanza, wakati tunaongea na jamaa zangu hapo tumeongea mambo mengi sana. Yaani mimi sina shaka kuhusu vipaji Mwanza. Yaani Mwanza, Mbeya, yaani hizi sehemu wa kwenye hip hop zinatusaidia sana. Yaani ukizungumzia hip hop basi Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam yenyewe inalishwa na wasanii kutoka maeneo haya.
Of course kwa mtu ambaye bado hajafahamu kwa ukubwa kabisa Drop Bars Kitaa Kilinge ambacho kinapatikana Rock City Mwanza Mwanza, una kipi ambacho unaweza kumwambia?
Yaani mimi ningeomba tu hapa inapofanyika mkae uongozi wa itafutwe sehemu nyingine maeneo haya haya, lakini iwe uwanja, tuwe huru zaidi. Yani tupate uhuru zaidi. Yani tunahitaji nafasi ambayo gari haipiti. Hii jambo zito mzee. Yani wewe unaona hili jambo hili, mimi nitakapoondoka hapa kuna watu watakuja hapa kwa sababu yangu, lakini hawa watu watakuja tena na tena kwa sababu wataamini kwamba kumbe hapa ni sehemu mzuka, umeelewa? Lakini nirejee swali lako la mwanzoni, mimi ningependa zaidi kukutana na wasanii wa hapa Mwanza, hususan watakao perform leo au hata kama kuna wengine ili niongee nao, kwa sababu tuna mengi ya kuambiana na kupeana elimu, na mimi niko tayari kusambaza elimu hii. Mimi na uzoefu wa miaka 24 katika sanaa. Kwa hiyo uzoefu wangu ni kulishana nao yale ninayoyajua, unanielewa, yanaweza yakawasaidia, kwa sababu pia sisi wengine tulikulia katika mikono ya watu na wao walitugea elimu tukafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima kufanikiwa iwe kifedha, lakini kiakili, kifikra, kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kuwa mwanamuziki unaheshimika. Maana yake kuna watu pia walikupa ushauri wao. Kwa hiyo na mimi nahitaji kufanya hiyo kazi pia. Kwa hiyo nishaongea na Mau, nafikiri ataangalia namna tarehe 8 kabla sijaondoka asubuhi, tutafute sehemu tukae tuzungumze.
Hii ni Drop Bars Kitaa all the way kutoka Nyegezi Corner Bungeni. Of course story ni nyingi sana. Ben the MC, Comic Cliff behind the camera. Hip hop, hip hop.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.